Chumba, tuangazie taarifa kutoka katika baadhi ya magatuzi humu nchini. Khalid Abdullahi anatueleza kwamba wakazi wa sehemu ya Mwangaza vyungani mwa mji wa Isiolo wanaishi kwa hofu baada ya familia moja kuvamiwa ambapo watu wawili walipata majeraha ya risasi. Kulingana na wakazi hao, wavamizi pia walitoweka na mifugo 87. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Herman Shambi amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo.
Kulingana na wakazi hao, wavamizi hao waliojihami kwa bunduki walivamia nyumba ya Peter Muriungi mwendo wa saa 5 usiku jana. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Herman Shambi amewataka wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama kwa kutoa habari kwa polisi kwa wakati.
Mambo ya usalama, ukiona sema, ukisikia sema, ukishuku sema. Afadhali tuende tuangalie tukose hakuna kuliko unyamaze mambo yaharibike tuanze kulia.
Wakati huo huo, mahakama ya Kigumo imetoa kibali cha kukamatwa kwa DCIO wa Murang'a Kusini David Cheruiyot kwa kupuuza maagizo mawili ya mahakama na pia kuwapokonya simu za rununu raia wawili wa Nigeria walioshtakiwa kwa kosa la ulanguzi wa mihadarati na kuwa nchini kinyume cha sheria.
We do call for respect of court orders, for the treatment of all people, international, national, or otherwise, fairly and with parity. Leaders in positions such as the DCIO and other public officials should be striving to treat people with equality, fairness, social justice.
Hospitali ya Mbagathi na ile ya rufaa ya mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta zimepokea msaada wa shilingi milioni 1 kutoka kwa kampuni moja ya bahati nasibu. Fedha hizo zitatumika kununua mitungi ya gesi ya oksijeni na vifaa tiba kwa hospitali hizo mbili ambazo ni mojawapo wa hospitali zinazotoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa COVID-19.
If you are able to make an impact and a change for one life, I think you have done a good job. You can go back home and know that you made an impact. Certainly this is something that's going to make change for a much bigger number.
Na mwanaharakati wa uhamasisho kuhusu COVID-19 ambaye amekuwa akihubiri miongoni mwa vijana katika kaunti zote nchini kuhusu tandavu ya korona ambayo imeathiri maisha ya kawaida duniani amewasili katika kaunti ya Kisii.
Ungana na county commissioner wa kaunti wetu huko Marsabit na hamasisha vijana kutoka katika madawa hizi za madawa za kulevya, na pia saa hii nimejitolea kuhamasisha Wakenya kwa jumla ili tuweze kupita janga hili la corona.
Na mbunge mpya wa eneo bunge la Juja George Koimburi ameahidi kuanza mara moja kuendeleza miradi ya maendeleo iliyokwama. Akizungumza wakati wa dhifa ya baada ya kuapishwa, Koimburi alisema atashirikiana na wapinzani wake kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo bunge hilo.
Nitafanya kazi pamoja na watu wote wa Juja constituency, na mimi sio mtu wa kubagua kabila wala vyama wala wale wagombezi ambao tulikuwa pamoja nao. Mimi timu zote tutafanya kazi pamoja nao.